Zote 8 za mkoa wa Tabora, najua mko hapa, maafisa elimu watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi wa mikoa na halmashauri zote Tanzania, karibuni sana. Kamati ya maandalizi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya na uzima kuweza kuwepo hapa mchana huu, kukusanyika hapa kwa ajili ya kilele cha maadhimisho ya Juma la Elimu ya Watu Wazima Kitaifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Tabora unaishukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia wizara zake mbili, Wizara ya Elimu pamoja na TAMISEMI, kwa kuupa heshima ya kuwa mwenyeji wa maadhimisho ya Juma la Elimu ya Watu Wazima Kitaifa. Tunashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumepata joto tangu tarehe 7 wageni hawa walipofika hapa. Sisi kama mkoa wa Tabora tumejifunza mambo mengi na umepita kwenye mabanda, tumeona shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na wadau wetu wa elimu ya watu wazima. Hivyo tumepata nafasi ya kujifunza kama wanatabora namna gani ambavyo elimu ya watu wazima inatakiwa kuwa, na pengine kama tulikuwa hatufanyi vizuri basi tuweze kufanya vizuri zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Tabora nao unaendelea kutekeleza elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi kupitia programu mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, programu zingine umeziona wakati unapitia mabanda pale. Tukianza na MEMKWA, tuna jumla ya vituo 100 kwa mkoa mzima vyenye wanafunzi 4204 ambao wanapata mafunzo hapo. Lakini wakati unapita banda lile la kulia pale kulia kwako, tumeona kuna IPOSA pale. IPOSA nayo inatekelezwa katika mkoa wa Tabora ambapo tuna vituo 40 vyenye jumla ya wanafunzi 1044. Na shughuli zinazofanywa ni kama ulivyojionea kwenye mabanda, vinajishughulisha na shughuli mbalimbali za uzalishaji mali. Mfano, wanashona, wanachomelea, uwashi, ufundi uwashi, useremala, kompyuta, upigaji picha, umeme, upishi, ufugaji wa nyuki na shughuli nyingine mbalimbali za kujiongezea kipato ama kukuza uchumi wa wanatabora. Vituo hivi vipo katika halmashauri ya manispaa ya Tabora na halmashauri ya Kaliua. Aidha, tuna programu zingine kama ulivyojionea. Tuna watu wa MUKEJA, umepita katika mabanda mengi Mheshimiwa mgeni rasmi umeyaona, pia umeweza kuona shughuli zao mbalimbali wanazofanya. Shughuli hizi zinatekelezwa pia katika mkoa wetu wa Tabora. Tuna vituo vya wazi Open Learning Centers vipo vinaendelea katika mkoa wa Tabora. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunayo mafanikio ambayo sisi tumeyaona kama mkoa katika kutekeleza hizi shughuli za elimu ya watu wazima, ikiwa ni pamoja na hizo shughuli ambazo umeziona kwenye hayo mabanda. Lakini sisi tunasema mfumo wa elimu ya msingi na sekondari kwa wanafunzi walioikosa umesaidia wanafunzi waliokuwa na changamoto ya kuendelea kupata fursa ya kupata elimu, wamehusika katika mfumo huu ambao tunaendelea nao, wapo wanafanya vizuri na wengine wamefanya mitihani yao na kufaulu, lakini kuna wengine umeona hapo kulia kwako ambao wamekuwa ni shuhuda wa kitu hiki kizuri ambacho kinafanyika kupitia elimu ya watu wazima. Lakini pia kupitia IPOSA kama nilivyosema, wanaendelea na shughuli zao za uzalishaji mali na wana uwezo wa kujiajiri pia. Kwa hiyo sisi tunaona kama ni mafanikio. Lakini mpango wa Elimisha Mtoto unaofadhiliwa na UNICEF umeleta mafanikio makubwa sana katika kuwarudisha shuleni watoto wenye umri wa miaka 7 hadi 14 kwa shule za msingi na miaka 15 hadi 19 kwa shule za sekondari, ambapo wameingia katika mfumo rasmi lakini pia katika mfumo usio rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi hii tunaiona kama ni maendeleo makubwa na tumepiga hatua kubwa kupitia programu hizi ambazo zinaendeshwa katika mkoa wetu. Lakini kupitia hadhara hii nitoe rai kwa wanatabora. Serikali imewekeza sana katika elimu ya watu wazima kwa shughuli mbalimbali zinazofanywa hasa mkoa wa Tabora. Kinachoonekana ni kwamba pengine wananchi hawajafahamu kwamba haya mambo yapo na yanafanyika. Kupitia wapambanaji waliopata elimu hii, waliopata mafunzo kupitia kile kikao tulichokaa pamoja na kongamano, ambao ni maafisa elimu watu wazima mkoa wa Tabora. Mimi nawaita wapambanaji.
Na naamini tutakwenda kupambana sasa kuhakikisha wananchi wanafahamu kwamba haya mambo yapo na yanafanya kazi katika mkoa wetu. Elimu ya watu wazima ni zaidi ya kujua kusoma na kuandika. Mimi huwa nasema elimu ya watu wazima baada ya miaka kama 5 ijayo hatutakuwa hapa Tanzania. Kila kitu kitakuwa elimu ya watu wazima. Hakuna namna utakavyokuwa, kwa sababu elimu ya watu wazima unasoma wakati wote mahali pote. Kwa hiyo hata wale wanaopika chapati, umeona mama ntilie pale, umeona wale wajasiriamali pale, anayepika chapati unaweza kuwa unapika inakuwa ngumu ngumu, utalazimika kujifunza. Ni elimu ya watu wazima. Utalazimika kujifunza kujua namna gani unaweza ukapika chapati ambayo ni laini na ikapendwa na wateja. Kwa hiyo kupitia maadhimisho ya Juma la Elimu ya Watu Wazima ambayo sisi tumeanza kuyafanya ngazi ya halmashauri, yamefanyika kwa halmashauri zote 8. Tumefanya hivyo na wananchi wetu wameweza kupata nafasi ya kufahamu kuhusu elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, na hivyo kuongezea shauku kubwa ya kujiunga na kujiendeleza kielimu na kiuchumi.
Yuko da sema sijajua anafanya
Nitoe rai pia kwa mkoa wa Tabora, tuna changamoto kubwa ya wanafunzi
ila tu yuko da Sipo na bro wake pale, kwa hiyo ana maisha. Ah, basi.
kutoandikishwa shule, na hii Mheshimiwa mgeni rasmi ndio inayotupelekea kuonekana Tabora tuna wananchi wengi wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu.
Yule kidogo ana maisha. Huwezi kukaa sana da kiasi hicho.
Wako wengi hawaandikishwi. Niliwapa mfano wataalamu pale juzi, kama sio jana, kwamba kwa mwaka jana kwa elimu ya awali tuliandikisha 60% tu.
Huwezi kukaa da kiasi hicho miaka yote hii. Hauna kazi. Hapa ngumu.
Utaona Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba 40% ya wanafunzi hawa wako wapi?
Bila kazi da hapa ngumu.
Wako mtaani, na ndio hao baadaye wanakuwa wakiwa hawana elimu.
Na wewe nakukimbia mimi kama mwaka mmoja hivi, mwaka mmoja mzima nilikaa.
Tukipata matukio yasiyoeleweka mkoa wa Tabora yanatokea huko.
Na mimi nilikuwa natokea mpaka da.
Kwa hiyo hiki tunachokiona sasa kwamba wananchi wa Tabora walio wengi hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu, yaani tuko kwenye ile mikoa iliyowekwa kwenye hilo grupu, ni kwa sababu hiyo tuna changamoto kwenye uandikishaji.
Nimefanya kazi muda nikachoka. Nikatoka. Ah, da kama una hela wewe.
Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wa mkoa wa Tabora kwamba hakikisha mwanafunzi mtoto uliye naye anahudhuria shule, unamwandikisha shule.
Da kama una hela unapambana.
Akifika umri wa kwenda shule aandikishwe shule na ahudhurie na asikatishe masomo, kwa sababu mtoto wa leo ndiye mtu mzima wa kesho.
Nikamaliza nikaenda
Tukija kusema hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu watu wazima, walianza kama watoto. Kwa hiyo natoa rai hiyo, lakini pia naomba nitoe rai kwa walimu wa mkoa wa Tabora kwamba sisi tumeamua sasa jambo hili tulivalie njuga. Kuanzia mwakani tunatamani watoto wote wenye umri wa kwenda shule waende shule ili tuondokane na hii changamoto ya wananchi wa Tabora kutojua kusoma, kuandika na kuhesabu.
Zile ikikaa vizuri zina zinakuja, zina hela, zina hela.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeitoa siku moja ya mwezi wa 12, itakuwa ni tarehe 2, ambapo walimu wote wa mkoa wa Tabora tutaingia mtaani, tutakutana na wale wenye viti wa mitaa pamoja na vitongoji, tuhakikishe wale watoto wetu ambao wanakuwa hawajaandikishwa hadi hiyo tarehe 2 wanaandikishwa, na tunawafuatilia kuhakikisha wanaingia shuleni na hawatoki shuleni.
Ah, hela nzuri.
Tumejaribu kutafuta tarehe ambayo haitaathiri ufundishaji, kwa sababu tutakuwa tumeshafundisha, tuko kwenye harakati za kutaka kufunga shule, tutakuwa tu kwenye marking. Kwa hiyo nitoe wito kwa walimu wa mkoa wa Tabora, ikifika tarehe 2 tutaweka program vizuri, wote tuingie mtaani. Kwa wingi wetu walimu zaidi ya 6,000 tuingie tufanye hiyo kazi, kwa sababu sisi ndio wadau wenyewe, na tujisikie vibaya kuona tunaendesha mkoa, tunasimamia elimu mkoa wa Tabora, wakati wananchi wetu tunaelezwa kwamba hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu. Mimi naamini tukifanya hivyo tutafika mbali zaidi. Na wale walimu wenzangu ambao walitutoroka wakaenda kwenye field zingine, ninawaalika pia waje siku hiyo ya tarehe 2, watoke kwenye maofisi, twende wote kwa pamoja tuhakikishe tunalifanya hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, niwashukuru sana kwa kuichagua Tabora kuadhimisha maadhimisho haya ya kitaifa ya Juma la Elimu ya Watu Wazima. Tunawapenda sana, tunatamani muendelee kuwepo, lakini hatuna namna, mnaenda mnaondoka, tutajisikia vibaya. Lakini ile chachu mliyoanzisha Tabora, sisi tunasema kwamba tutapambana na tutaendeleza chachu hiyo kuhakikisha mkoa unabadilika. Ikiwezekana, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ombi tunaleta hata mwakani, rudini tu hapa, sisi tuko tayari kuwapokea ili muone yale mliyoanzisha, zile alama mlizozianzisha kama bado zipo ama mlivyoondoka na sisi tukaweka kalamu chini, tukaweka majembe chini.
Yupo wapi? Bosco yuko jeshi. Yuko jeshi, alienda kwao. Lakini last time amenicheki, yuko jeshi. Yuko Tabora hapa hapa.
Baada ya kuyasema hayo, nikushukuru sana mgeni rasmi, asanteni sana kwa kunisikiliza, niwatakie kilele chema.
Yuko Tabora Bosco. Yuko Nice Msanze.
Asante.